Bila shaka yoyote wala wasiwasi wowote wala hofu ya aina yoyote, tunakwenda kumfurahisha mgeni rasmi, mgeni mashuhuri, mgeni mwalikwa, Bwana Ahmad Ahmad ambaye ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo mamlaka zote hizi anazo yeye kwa bara la Afrika. Kwa hiyo tunachokumwambia Young Africans kwamba tutamkaribisha kwa soka safi ambalo Luc Eymael amesema tunakwenda kucheza mchezo wa kushambulia huku tukiwa na spidi ambayo haijawahi kutokea kwenye ligi tokea msimu huu uanze na tokea yeye aanze kuifundisha Young Africans. Anasema anawathamini, anawaheshimu Simba Sports Club kwa namna ambavyo wanacheza mchezo wao, na amewaona jana, mbali ya yale makando kando ya goli moja kati ya magoli yao, lakini anasema kabisa tunakwenda kucheza mchezo wa ushindani, tunakwenda kucheza mchezo ambao mtu yoyote atakayekuja lazima aseme leo Yanga imetoka kucheza mpira. Hatutafanya comeback kama ile, tutatangulia halafu tuwaone, je, uwezo wanao wa kuweza kuhimili mikiki mikiki Young Africans. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi, wanachama, ujumbe kutoka kwa Luc Eymael, Radio Burden pamoja na Boniface Mkwasa Master wanasema wanaijua Simba Sports Club kwa sababu Master anaijua zaidi na anakwenda kufanya kile kitu mashabiki wanachotamani kifanyike. Lakini vile vile kuelekea mchezo huo, zile tiketi ambazo sehemu ya kwanza ni TCC Club cha Ng'ombe, Jitegemee Club ya Young Africans hapa makao makuu, vile vile na barabara ile ya Kilo Road ile uhasibu pale, tiketi zinapatikana kwa VVIP shilingi 30,000. Tiketi zile daraja la pili lile B na C ile ni shilingi 20,000. Ile yale machungwa yale shilingi 10,000 na blue na yale na zile rangi nyingine za kule ni shilingi 7,000. Lakini kupelekea hayo pia brand chapa GSM wakasema mashabiki wetu tusiwaache vivi hivi, tuwape na special discount ya jezi ambayo itakuwa ni mahususi kwa mchezo dhidi ya sisi na wao wenzetu. Kwa hiyo jezi ambayo itakuwa inauzwa kwa punguzo la shilingi 20,000. Kwa hiyo popote usiuziwe jezi kwa shilingi 25,000, 35,000, isipokuwa zile ambazo ziko recommended kwa bei nyingine. Na pia shilingi milioni 200 on board kwa ajili ya mchezo wetu, itakuwa ni bonus ya wachezaji kama wakipata pointi 3, na ndo hizo ambazo mashabiki, wanachama, wapenzi tunakwenda kuchukua pointi 3. Hamu yetu na furaha yetu Dar es Salaam inajulikana, hataki kupiga gepu, lakini ukimpasua ndo utamu wa Dar es Salaam. Tuwafanye watu wapate kutabasamu, watu wapate kufurahia, kwa sababu mbio za ubingwa bado mechi ni nyingi hapa. Kwa hiyo tukiwafunga wao insha Allah, na naamini tutawafunga, ingawaje rafiki yangu mmoja ananiambia mpira matokeo matatu, lakini haya safari hii yatatufeva sisi saa 11 alasiri siku ya Jumapili, ambayo ni siku ambayo wanachama wa Young Africans ni siku yetu, mechi yetu, mchezo wetu, uwezo wa kuwafunga sisi tunao, nia ya kuwafunga tunayo. Anayekaa kimya ana sababu, anajua nikisema nitakosea, na atawaambia nini watu baada ya kukosea. Kwa hiyo baada ya mechi insha Allah kuanzia tarehe 12 mpaka 17 tutakuja kufanya a big major announcement ya kwamba kampuni gani kutoka Amerika, kampuni gani kutoka Ulaya inakuja kuchagiza kupitia kamati ya utendaji na ile kamati ndogo ya mabadiliko ya Transformation ya Young Africans. Lakini kwanza Jumapili tuchukue zile pointi 3, halafu tutabasam, tutembee kibingwa mbele yao jioni. Alafu tukiwafunga sisi tutakuwa na sisi sasa hatusemi, unatembea tukibabe, unatembea tukifua mbele huku unatabasamu, kisha mwambie jirani yako bila makando kando, Yanga haifungwi.
Wakati niko kempo asubuhi saa 1 nilipokwenda kuwasabahi wachezaji, maanake utamaduni wetu ni kusabahiana sisi watu wa Pwani. Nikakutana na Saidi Juma Makapo, akasema tukishawaweka mbili tapiga shibob.
Nitapiga tiktaka nionyeshe kwamba mimi nauweza. Sasa kama wewe jiulize, kama Saidi Juma Makapu anapiga shibobo, vipi Jafari Mohamed Chambongwa cha yule mwanamama kutoka Magomeni anasema snake ball. Yule mama yule ambaye alirushwa anasema snake ball. Imekuwa ni sehemu katika furaha, lakini Bernard Morrison ameweza kufanya na kutanabahisha katika zile art. Amesema atakuja na staili mpya ya kupiga pasi kwa namna ambavyo yeye mwenyewe amepanga. Kwa hiyo watu watarajie kuona shibob ya kufa mtu. Anasema ile nilikuwa na testi, na hata ukimuuliza anakuambia I'm not fit, lakini nikamuuliza vipi uko fiti kwa kuwavaa Simba Sports Club, akasema nitawaonyesha utofauti kati ya mchezaji na mcheza mpira wa miguu. Wape salamu.
Hali za wachezaji ziko vizuri, tuna majeruhi mmoja tu ambaye ni Waziri Mahadhi, kwa maana kwamba Juma Mahadhi ambaye kwa maana kwamba yeye mpaka sasa hivi bado hajaimarika kuingia kwenye kikosi, lakini wachezaji wengine wote wako sawasawa, wako vizuri na wote wanaendelea na training, kwa maana kwamba wanajifua kwa ajili ya mtanange huo. Na niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba pamoja na mambo mengine yote, kikosi kiko imara sana, na kama ambavyo wamekuwa wakiona kikosi kikiimarika kucheza, kwa hiyo ndivyo ambavyo kinaendelea kuimarika na kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 8. Tiketi zitauzwa pale uwanjani, pembeni kabisa mwa uwanja, ili anayenunua tiketi na kuvuka barabara anavuka barabara kuja moja kwa moja sehemu ya kuingilia uwanjani, ili kuepusha hizo rabsha rabsha. Kwa hiyo tiketi zitauzwa siku hiyo, lakini zitakuwa na utaratibu tofauti na ule ambao tumekuwa tukiuzoea wa kwenda kupanga foleni pale pale kwenye mageti ya uwanja wa Taifa. Kuna vile vikundi vya uhamasishaji vya ushangiliaji vya Yanga vile. Kwa hiyo vile tutakuwa na utaratibu maalum kwenye mechi hii. Tulianza kwenye mechi iliyopita ya dabi, lakini kwenye mechi hii pia tutakuwa na utaratibu maalum ambao wa kuweza kuwapanga, kwa sababu tunajua ni mechi ya shangwe, ni mechi ambayo tunakwenda kupindua ile safari yetu kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wale wa vikundi vya uhamasishaji waje hapa klabuni kesho saa 5 ili tupange mkakati mzuri zaidi wa kuhakikisha tunamshangaza rais wa CAF aweze kuona kwamba kwanza Yanga ndio timu ya mashabiki wenye ustaarabu kwenye bara la Afrika, lakini pia aweze kutambua kwamba Yanga ndio klabu yenye mashabiki wengi kuliko zote hapa East Africa, lakini pia aweze kutambua kwamba namna mbalimbali ambavyo vikundi vya Yanga vinashangilia, akawape salamu kwenye nchi zingine atakazokuwa anatembelea ili waige mfano mzuri wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wale viongozi wa vikundi vya ushangiliaji tunawakaribisha saa 5 ili tuweze kuzungumza nao na tupange mkakati wa pamoja kuelekea kwenye kushangilia kwenye mechi hii. Hii mechi ni tamasha, na unajua mechi ya Yanga na Simba ni utamaduni wa nchi yetu, kwamba tumekwisha jua kwamba katika kila mwaka, kila msimu wa soka lazima kuna mechi mbili za Yanga na Simba. Yaani hiyo ipo given. Kwa hiyo tunapokuwa na mechi kama hii, kwanza tunapaswa tushirikiane wote kwa pamoja, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, kwa sababu hii ni inaingia kwenye record na historia. Kwa hiyo ndio maana tunasema wao kama wamenyamaza Simba, sisi tunasema Yanga acha tumeki historia, kwa sababu anakuja rais wa CAF. Tusitake kuweka yale maubaguzi ubaguzi yasiyoleta tija kwenye mpira. Naamini hata mashabiki wa Yanga walipokwenda kwenye mechi ya kwanza ya Simba walikwenda kwa sababu ni wana michezo. Kwa hiki kinachofanyika sasa hivi na upande wa pili kinaonekana si cha kiwana michezo. Sasa kwa kuwa anakuja mgeni mkubwa, mgeni wa heshima kama yule, hatuwezi kutaka kuonyesha mambo yasiyokuwa ya kiwana michezo ya nje ya uwanja kuyaleta uwanjani. Matokeo yake tuwakoseshe watu furaha, tujenge rekodi mbaya kwa sababu tu eti kuna upande mwingine wameamua kunyamaza, wameamua kufunga midomo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mashabiki wa Yanga waje kwa wingi, na hawa viongozi watakaokuja kesho waje hapa, tupange mkakati wa namna ya kushangilia, tuipendezeshe tarehe 8, ndio tunachukua mwali pale, tutamvisha sare za namna gani tutajua sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo nimeona pia niliweke sawa kuelekea tarehe 8. Na mnajua tarehe 8, kila tarehe 8 ya mwezi Machi ni siku ya kwa hiyo sasa tunaenda kumvisha mwali wetu siku hiyo tarehe 8 pale.